Singapore si Afrika. Liberia ni Afrika. Ivory Coast ni Afrika. Yeye ametoka Singapore, hata ndiye amefika, akaona tena na mkutano, alikuwa tena amealikwa UK kwenda kuhubiri, sio kwenda kushiriki, kuhubiri. Alafu akafanya nini? Akaona mkutano wangu, akaona nini, akaanza kuja na gari yake, ikaribika, kaiacha kwa njia, kaingia matatu, kafika hapa. Hata Jumapili nilimpa mic hapa, akawaambia vile ameenda Singapore, vile ameenda wapi, ametembea kwa mataifa, na akapiga magoti hapa nimuombee tena neema. Yaani nilikuwa nafikiria hata mimi ndio nipige magoti aniombee neema ya kwenda juu kwa mataifa. Lakini tena akasema hapana, mimi nataka wewe uniombee neema hii. Mimi nikasema sawa, nikatamka hiyo maneno. Wapendwa, acha ni wa advice. Wacha mambo ya kutembea fake identity. Fake identity. Unaona fake identity itakuaibisha. Usijifanye kwamba wewe ni mtu fulani na hauna chochote. Usijifanye una kitu kama hauna. Kama ni mambo ya imani ni sawa, lakini usipretend kuwa wewe sijui ni wewe umetembea wapi, wewe sijui ni nani, umejuana na nani. Unaona, fake identity itakuaibisha. Sasa hii mtu alisema hapa maneno mengi, amekuwa kwa mataifa mengi, ametembea huku na huku. Mwisho akanipigia simu jana asubuhi, niambia Apostle, nilikuwa naomba unikopeshe 2000 hapo. Nauliza Singapore, German, UK kuhubiri wapi? Wewe ni mhubiri lakini una majigambo mengi, hutaki kunyenyekea. Unajifanya kwamba wewe uko mahali. Sasa nikuulize, wewe kama una nyumba, wewe mzee, una nyumba. Unasimama hapo unaambia watu, mimi na nyumba yangu nzuri sana, mimi nina nyumba yangu mzuri sana, hata kuja hapa ni apostle amenilazimisha sana. Nilikuwa busy sana kwa nyumba yangu nafanya nini. Na una nyumba hata ile kanyasi kale kanaitwaje huku Baluyani. Hiyo kitu hauna. Lakini una na hata viatu umekopa. Unakuja unaambia, mimi hata apostle amenilazimisha tu ndio maana nimekuja. Wewe unajua hiyo ni fake life. When you live a fake life, hata kuna mambo mema mengi yatakupita. Kwa sababu wewe hauishi who you are. You are not living who you are. You are living somebody else's life. Unaishi maisha ya mtu mwingine. Sasa huyo mtu aliponipigia nikamwambia, kwa M-Pesa sina. Siwezi kutoka hapa saa hii kwenda kutafuta pesa. Mimi one of the law ambao niko nayo katika masuala ya kusaidia watu pesa, sitoangi pesa asubuhi. Siwezi kutoa saa 3, kabla saa 3 haijafika siwezi kutoa. Hata kupatikana kitu gani. Kama ni pesa ya kusaidia ni kuanzia saa 3 kwenda juu. Na wewe nakusaidia na hii hekima. Kama wewe umetoanga asubuhi, sasa anza kulana. Pesa kusaidia watu kwa nyumba yako usitoe kabla ya saa 3 asubuhi. Usitoe asubuhi na mapema. Hata kama ni deni usilipe mapema. Usilipe mapema. Kuna siku nilifundisha rules mambo ya sheria ya pesa. Iko kwa mtandao. Wengine wanakuja hapo wanasema apostle hajui kuitisha pesa kwa watu, ndio maana watu wanakaa namna apostle hajui lolote, hajui kuitisha pesa kwa watu. Mnataka nidanganya watu ndio watoe? Nyinyi mmezoea waongo. Wewe unafikiria mimi nitakudanganya ndio nifaulu? Mimi itabidi ni, kwa sababu kile nakufundisha ni mimi ndio kitaenda kusaidia mimi kule mbele. Sasa nikikufundisha fake gospel, injili ya uongo, mimi ndio nimeenda hasara. Sasa nikikwambia kwamba saa hii unatakana kutoa fungu la 10 50%. Hakuna kitu inaitwa fungu la 10 50%. Hakuna. Hata ukitoa ukipata milioni 1 na unatoa 30%, 40%, That is not tithe. Hiyo si fungu la kumi. Fungu la kumi, a tenth ni ile tu unajua Mungu. Biblia inaposema tenth haimaanishi 13, haimaanishi 15, inamaanisha tenth. Fungu tu la kumi. Unaelewa? Sasa siwezi kudanganya ati ndio nifaulu. Sina faulu hata bila kudanganya. Sinaenda vizuri. Na wewe mwenyewe unaniangalia, unaenda vizuri vipi? Generator sininunua na pesa yangu. Sio niko faulu. Uliona nikiwa nikikopa, hata ile nyingine tunauza. Umeuza? Ile ingine tunauza. Na tukishauza hata pengine tutavuta ingine tena kubwa zaidi ya hii, ile inavutwa nyuma hivi. Huwezi jua kile kiko mbele. Hata hii madhabahu unayaona hapa, utaona siku moja amepotea. Alafu utaona madhabahu mengine makubwa ya kisasa. Wewe unafikiria ninaenda wapi? Niangalia unasema, oh, huyu hata hatuwezi toa pesa. Usitoe. Nenda tolea waganga huko na wachawi. Utaliwa kuku kweli kweli. Kama hutaki kuja hapa kutoa. Utaliwa kuku. Wapendwa, fake life. Yakobo aliishi hiyo akaaibika. Yakobo. Kuna kitu nilitaka kuwafundisha, lakini hizi product zitawasaidia. Watu wanaweza kusengenya na hakuna kitu wanafanya. Lakini wewe unapambana na mambo na unasonga. Mungu anakuwezesha. Mungu anakuwezesha. Unaomba na mchanga, unasonga. Unaomba na maji, unasonga. Wangapi wakapo wanatamani kuua watu? Hakuna. Hakuna. Are you sure kuna mtu alikukosea mahali unatamani huyo mtu hata angeondoka dunia? Nikusaidia maarifa. Kuna moja. Kuna mtu unataka uue. Eh? Wangapi? Mmoja, wawili. Wewe pia. Wewe ulikuwa umefanya hivi, umerudisha mkono. Mungu amekuonya. Kuua watu. Unataka kuua mtu. Kwa nini?
Kulingana na kitendo yenye amenifanyia. Ameua watoto wangu tano na tena anarudi kuzoa mchanga kama naoga. Aenda kuroga tena wengine.
Ameua watoto wako
Sana.
physical death. Yaani watoto, kifo yenyewe hii ya dunia.
Kifo hii juu anazoa hiyo mchanga aje kama hakuzika. Anaenda
Sielewi wewe mtu wa microphone. Mbona umekaa tu na unaona mtu anaongea? Huyu anaongea hapa ni mzuri kusikia hiyo. Yaani kuna mtu kumbe
hata yeye arudishiwe hiyo mzigo yake pia yenye mimi naona.
yaani wewe unasemaje? Hebu sema tena. Kuna nani? Hapo tu sema.
Nasema kuna jirani yangu mwenye naishi naye, mwanamke mwenza, amezoa mchanga katika kaburi ya watoto wangu hao tano. Akaenda nayo. Mwenye alimsikia ni bibi ya kijana yangu akijigamba, huyu mama anataka kusumbukana na hao watoto wake, na ili mmoja kijana mmoja hataoa na mpaka maisha hataoa. Na aliroga huyo mtoto kama ako na miaka 3.
Tatu.
Haya, hawa wengine, mwingine ameua kama ako na miezi 8. Mwingine ameua kama ako na miaka 4 na nusu. Mwingine ameua kama ako na 16, mwingine ameua kama ako na miaka 5.
Hey. Na unajua tu ni yeye anaua.
Ni yeye direct, kwa ajili hawezi kwenda kwa hiyo kaburi kufanya hizo madhara na kama si yeye.
Na wakati anawaua umepeleka ripoti kwa government.
Mimi sijapeleka baba.
Sasa mtu anakaa hapo anaua watu wako na unaangalia, upeleki.
Sasa sikuwa na usaidi ya kutosha juu vyenye nilikuwa naenda kwa roho, kwa kanisa hizi za maroho nilikuwa natabiriwa.
Yes.
Na siku moja hapa Bumala, ilikuwa 2015, nilikuja hapa Bumala mwezi wa 5.
Yes.
Huyo mhubiri alitoka Kampala akatugawa namba zake, na wakati nilifika hapo kwa kikundi ya watu akaniambia, we dada njoo hapa, uko na shida. Na naamini Nikuambie kitu kimoja, jirani yako. Sasa mimi sikujua maana ya jirani yako. So akaniambia na kuambia jirani yako. So nikashindwa hapa katikati jirani ni nani? Tena karudia jirani yako, lakini si jirani ya mpaka.
Okay.
Nasema jirani yako mwenye unakula naye. Aya, baada ya hiyo 2004 kimaliza wiki moja naye mtoto wangu akufe, niliona joka. Na tulikuwa na yeye wawili kwa boma. So mimi venye nilikuwa muoga nikaanza kupiga nduru. Hakutoka. Na kumbe hiyo joka ilikuwa yake.
Okay. Sasa wewe tutafanya hivi. Unaona hiyo huduma tunafanya hapa. Hizi nawaambia. Ikiwa huyo mtu unamfikiria kwamba ameua watoto wako na kumbe si yeye. Kuna huduma nitakwambia hapa tutafanya hapa sote. Hata zile utaenda kufanya huko tutafanya hapa. Kama yeye ndiye amewaua. Unajua ile huduma nitafanya ni gani? Huduma ya kukamata wauaji na wachawi na wanyang'anyi hawa na wote watu wa vituko hizi wote. Hiyo huduma nitafanya hapa ikamate watu. Ikiwa si yeye, ule mwenye amefanya ndiye atakamatwa. Imagine mama moja alitoka nini akaniambia kwamba mama yake mkwe ndiye anawaroga. Mama wa bwanake ndiye anawaroga. Na akakataa kabisa, akasema ni huyo. Na mume alipokuja nikamuuliza akakataa, akasema mamangu si mchawi. Hawezi fanya hii. Na unajua wewe uko tu sawa. Hata wale wanakuangalia ukisema unataka kuua.